Ni aje wazito Alberto Maisha States. Tuende basi kuona Super-Car Saturday leo. Ndio hii trip basi. Napeleka hivyo tuone kama tuone hizo mandai. Sijui leo kutakuwa na nini. Hii ndio ya first this year, spring edition. Hiyo huanza spring alafu inaisha by fall. Ile kaa weather iko warm. Juu ni magari wasana bring magari zao za million dollar ama ni nini? Six figure cars kama Lamborghini. Sijui ni itakuwa huko leo, sijui kama soko na roho leo. Ni kama Super-Car Saturday breakfast hivi, ni kama breakfast hivi, unaona? So soka tunakaa hapa hivi tuna attend hiyo kitu alafu tunaona magari za tunazi admire tu ile kama unajua kujua one day labda tutakuwa huko pia sisi ama vipi? Kuna giza kiasi, sijui kama mnaniona. Sasa kuna overcast ni aje? Ama ni toy lens. Ndio hivyo bana. So naingia hivyo ni Bloomington, ni kutaendaje huko hivyo. Kama naweza enda ni chungulie hizo mandai haraka haraka. Inaanza kama 8 hivi PM, inaisha by 9:30. So ni kama an hour and a half. So hakuna time mob. Najua washaingia saa hii, wataishia tu immediately. Hao ni wadosi bana, wanaga time ya wase mafalafala kaa sisi. So mazee ni mid of April, wasalibu green card. In a few days mtasikia majibu ama vipi? Mtakaa muko tudoingi video pamoja. Hata kama si state yetu, mahali tu states bana. Kuna different opinion. Kama msee ako na do na ako Kenya, unaweza kaa tu Kenya bana. But kama unataka kuexplore, ujaribu new life, hama. Si lazima kuwe na shida saa zingine. Sometimes unataka kurelocate tu ile just because. Mimi sijui, mimi sikuwa na memory poa ni kwa mtaani, ni kwa Kenya. Ni kwa maskini tu kama kawaida na hustle hustle kwa kila mtu. Ile majority yote. Hata saa hii bado mu hustle. Lakini ni hustle different. Kuna vitu zile tu ma personal goals niliachieve kitambo sana. So I'm trying to raise kids. Niwapatie, siwapatii comfort, nataka niwafundishe, at the same time nataka pia wa learn how to live life ile in reality. Si fantasy world ati oh ndapewa kila kitu nataka. Ni hivyo bana. Juu huwezi spoil watu wengi sana. Ukiwa spoil wanakuwa design fulani ni ile sasa ni kama wanakuwa hata mafala kuliko hata mimi sasa. Madhao ndio try kuwa spoil ati kitu kidogo. Mimi kama kuna homa nasema endeni shule. Unless shule waseme kama kuna fever of course huwezi enda chuo. But kama tu ni homa naambia enda enda usafa bana. Juu si ati hapa hivi ndio comfort zone alafu ndio ukienda nje. Lazima wache watu wa kule ngumu kiasi ndio wa understand life vile iko. Umeona in a way hivyo. Kuwashikilia sana mkono hawatajua kujimanage wenyewe. Watakuwa wanategemea kwani mbuyu na mother yuko wapi kila siku. Na kila mtu ana story zake bana, ama vipi? So mu prefer watu hii wajitetee kivyao. Au sio? Sijui kama mnaniona bana. Hii ni nini inanikatia kiasi. Labda nitoe hii lens. Ah, too late. Sikufikiria itakuwa dark hivyo. Nimeweka ND filter. So sawa tu anyway. Ndio nataka kujiprepare juu nikaa kutakuwa na solar time fulani. So watu hiyo waga hivyo bana, lazima waache tu wa experience maisha kivyao, pia wa learn kivyao. Kuwasaidia sana hata hii make any move. Umeona? They'll never make a move. Sasa amekaa makanikatia, ah, tuende sasa. Minivan, tuko na gari kayo kitambo. Kila mtu kwa design yake, lakini poa mazee kuacha watu hiyo wasafa kiasi. Najua wasee za disagree na mimi lakini acha waende chuo wakule ngumu. Sababu najua hata wakihama kwa hao yako most likely hautaki kuwa wewe ni mzae alafu unaishi na watu wako kwa hao bado. Nataka move out waende wajitetee. Si kama mimi story yangu mazee, kuna video niko nimemake before nimezipata poa saa hii at least. Unajua kile ya kudo video, acha nisikuwe distracted, acha niendelee watoi. Wacha wakule ngumu ndio kwa sababu waki move out of home like ile challenges tawa face kwa life zitakuwa real challenges. So taki wapate break before waende kwa hizi story. Wacha wapate break baadaye. Zile when they experiencing their own life. Itakuwa poa hivyo. Juu sahii ukiwacha wakule break saa hii na wako na wewe, hawata hii move out.
Why should I move out when my parents have everything I need? Hiyo ndio rationale. Naweza sema hivyo. Lakini ndio hivyo bana mazee. Wasee, kuweni careful. Wacha watu hiyo kule ngumu. Kama ni boarding school, uende boarding school. Wajua unalala na make bed yako, unakimbilia dishi, vitu kaa hizo. Hii mambo fungua fridge, dishi hapo imemngojea. I don't feel like eating. Alafu ambia okay sawa. Mi mazee niingia boarding school niko sijui niko class 5, 5th grade hapa hivi class 5. Niingia boarding school. So unajua kama ni breakfast ni breakfast. Chelewa uone, utalala njaa. I mean utaenda throughout the day bila dish. Lunch ni lunch, dinner ni dinner. Hawakungojei. Inakuwa form kabisa, unakuwa fit kabisa mazee juu unajua watu hiyo walearn hizo vitu, mi sijui kwa my opinion, cha kunywa maji kidogo. Kunywa maji sana. Wacha wa learn everything, wa experience everything kivyao. Wakule ngumu in their own right at least. Wa understand even ndio life inaenda. Mazee kama mimi mazee siku ya first nikaamka nichapa chapa majob mbili. Naona niko na do ni aje, bado siwezi qualify kuchukua apartment. Juu wako wanaangalia ile do na make per month, wanakuuliza what are your expenses? Ile story musema ile ya income to debt ratio. Kunapigwa kama so 4 kwa wiki job moja, alafu job ingine ilikuwa so 2 kwa wiki, so hiyo ni so 6 kwa wiki. So 6 times 2 ni 1200. So times 4 ilikuwa kama 2400. Kwangu ni domo mbaya sana juu kana convert ile Kenya shillings. Lakini unajua mazee States cost of living ni a little bit higher than Kenya. So hao rent ilikuwa 800. Sawa. Kitoa 800 kwa hiyo 24 na ni job mbili. Unabaki na how much? Ni kama a third ishaenda already. Nilikuwa na ndai nalipia so 4 plus insurance ile so 3 na 19, insurance ilikuwa 79. So ilikuwa kama $400 ilikuwa gari na insurance. So ukiweka gari uweke rent, hiyo ni 1200 already. So mazee nikimiss one day niko broke kabisa. Umeona sasa? Na try ku apply apartment, wanilenga wanilenga, after one natuma barua after one week. "Oh, I'm sorry, you are rejected because of your income." Mimi nashindwa kwani ni aje bana. Mimi nilikuwa try nikafikiri niko poa kabisa. Kumbe niko mbaya deadly. Nikalearn. So kuanza trucking mazee, check ya kwanza, check ya wiki mbili ni 5000. Check ya wiki mbili ni 2500. Ile niko napata ile the whole month naipata in one week. Wiki mbili 5000. Akia nani? So masaa nimekuwa mdosi bana. Ilikuwa ile in the beginning ile kama dere, by the way, ilikuwa kama dere. 2500 ilikuwa in 2 weeks kama dere. Alafu hata si trucking over the road kama niko mgeni mgeni rookie. Hii ni ile trucking baadaye. Sasa ile nishakuwa at least nime nini nimeendelea endelea kidogo, nimekuwa na 2 years experience. Nikapata 5000 bana. 5000 mazee ilikuwa do mob ni aje. Juu sasa kama nime double income yangu. Nikaenda ku apply apartment hivi ya 800, nili qualify within half an hour. Ndio ala, hii story mu ambiwa sijui ni kumbe si credit, yani hata kuwa na credit poa na una do bado utaqualify kwa vitu. You need to have your cash flow, ndio muhimu. Muona sasa hiyo sikuwa najua hiyo story mimi kanaambua tu, unajua vitu ni very confusing saa zingine. Lakini ndio hivyo bana, lazima work hard. So the same thing na watu wangu, wife alitaka tio kuwa homeschool, wako mafala tu kama watu wa country people. Ati homeschool. Homeschool wazee watu hiyo hawajuangi yani. Juu wanaamka wanalala, ni kama unawapatia VIP treatment kwa umaskini. Wife yo waga hivyo by the way. Wife yangu yo ni kama tu life ni mchezo. Life is a joke. Anaenda chuo, anawacha, anadu trucking, ako serious na vitu ya maisha. Naambia mazee unafaa ukuwe careful. Hapo usipochunga utalala njaa. Sasa huwezi mchange, aliraisiwa hivyo homeschooling. Auamke asubuhi 5 unaamka tu whatever you feel like it. Unasoma whenever you feel like it. So life inakuwa hivyo approach. Auangalii kama na wewe ni dem kwanza, hata hiyo ni worse kabisa. At least chali unajua lazima ukatie dem. Sasa kumbuka hiyo story ya nini nitongaje, story ya au itaje. Hiyo story moga against kabisa. Kiniambia story za homeschooling, sitaki hiyo story bana. Wacha wasee wa work hard. Wakule ngumu, wajue maisha inaendanga hivi na hivi na hivi. Miko na assuming ati juu nimekam States kama niko 27 ama 28 hapo.
I think nilita 28, sikumbuki poa hiyo miaka ilikuwa ngapi. 27, 28 hapo. Nikafikiri labda msako States ashapitia hii maisha already ile mimi napitia. Which is true technically, kwa sababu hiyo life yangu ilikuwa what people go through sasa wako high school. Sikujua kama kuna wase ndio wanaanza maisha mapema saa hii. Sikuwa najua hivyo mimi. Kwa hivyo bana wasema mazee, wacha watu hiyo kule ngumu, pia utakuja kule ngumu. So kuja hapa States inaendanga hivyo. Utaanza na hizi job za chini chini, ndio ni poa kuwe na host, ndio asikucharge rent. Mimi nilikuwa nalipa rent already by the way, kama so 4. Kuna split na kuzo. Hata kuzo alinisaidia sana by the way. Nika feeling ai mazee, akaniambia ai ni mdo hapo na make do. Sasa mimi kana assuming kuzo ni unajua kuwa ukiona msako States una assume ako na do. Kuja kukaa na yeye, kuzo kwa anachapanga job sijui 12 hours alafu anaingia chuo tena sijui 6 hours. Mazee hata halali bana. Akia nani? So kuja kuishi na yeye tuka split split rent ninipatia pia mimi ile at least hope, nilikuwa najua kuna vile at least nitakuwa na nini, nitakuwa na nianze tu kufanya kuanza maisha juu kwenda chuo siwezi toboa saa hii. Niko 28 bana, 28. Sikuwa 22. But saa hii knowing what I know now compared to then, ukiwa 20 unaweza kuwa millionaire haraka sana. Sasa shindo ni aje hiyo story? Utaanza na mahao, utaanza kubuy kama hao. Unajua hapa States kama una job poa na uko na hao, 22 ni ile msula asha graduate akona kama tuseme ushamaliza degree ya kwanza, undergraduate, na uko 22 hivi kwa sababu ni 18, 19, 20, 21, 22. Hiyo ka 4 years. Hata 22 and a half, 23 hapo. Ununue hao moja na ile loan ya gava itwanga FHA. Kama una girlfriend pia nunue hao moja. Hata kama una girlfriend, mko na before muoane nunua hao kama nne before muoane. By the time mnaoana mnanunua nyumba ya tano, ile ndio ile nitwaje, itakuwa primary residence, the fifth house. Itakuwa poa hivyo, primary residence kwa the fifth house. Unaona sasa? Kwa hivyo itakuwa poa kabisa. Alafu mwanze kuzidi ile kama uko na hao nne, after 3 4 years unaiuza, unachukua ile equity, ile pesa ilikuwa juu ile. Una invest kwa kitu kubwa. Labda mnaweza kama 5 houses ama 4 houses, unaziliquidate zote, unanunua moja maybe 16 units mara moja. Hii itakuwa maybe 2000. Una liquidate, unaenda hivyo hivyo. By the time uko 30 bana, utakuwa uko millionaire. Sikudanganyi. Ni strategy. Si ati utaamka tu kwa millionaire ati oh nime show up, hapana. Sijui wase labda msiget hiyo tukana post hizi vitu mazee kwa TikTok mazee wase watakuwa kama nawaambia vitu hakuna. Kama hujui kitu hujui kitu, shauri yako. That's why only 5% ndio waga wako na do. Yaani 5% ni financially independent na financially free. No, kuna financial freedom. Freedom ni ule mse hata si lazima afanye job ndiye amake do. Do inaingia tu. Unaona? Do inaingia tu, whatever he does do inaingia tu. Hii ndio financial independence. Independence lazima udo job. Unaona? Wale wasewaga kama middle class waga financially stable. Umeona? Kuna hizo ma levels za finances. Ule mse hana do ni financial crisis. Umeona? Financial crisis. Ile mazee hauna ene, umesota mbaya, financial crisis. Hapo ndio chini kabisa, the lowest. After hiyo kuna financially unstable. Sawa? Alafu kuna financially stable. Financially stable ndio kama middle class hivi. Alafu kuna financial independence. Ile you can do some stuff. Unaweza nunua boat, ununue vitu kaa hizo, unaona? Na i break down kwa man cave poa. Alafu kuna financial freedom. Ile sahii uko tu yani mpangoni wewe. Hakuna kitu inakutisha tisha. Naona wasa washafika hapa, ni hapa hapa, washafika already bana. Ndio hii hapa hivi. Sijui naingilia wapi exit, kama kuna exit hapa hata sijui. Kuna exit kweli? 8. Oh, magari zimefika already bana. So achelewi bana hapa. Wamefunga exit. Haki ya nani? Nazunguka tu, nazunguka France Avenue. Tumepotea kidogo, ni huko nyuma by the way. Kuna construction inaendelea hapa kubwa sana, major project. Wana rearrange hii barabara yote hii. So that's why. Sasa hii ni 8, chelewa sana. So ndio pyramid, hiyo ni pyramid ya finances. The same same thing yule msee sema Myron Golden yeye sema nini? Kuna wale wasa wako window ya kwanza, window ya pili, ya tatu, ya nne. Same thing, unaweza break it into 5. 4 5 kitu kaa hiyo.
Nda put together, nda create my own version niwaonyeshe. Financial crisis au naene. Financial instability. You have more month than you have money. Your money runs out before the month is out. Unaona kitu kaa hiyo? Ndio hiyo ingine sasa hiyo. Unaona sasa? Alafu kuna financial crisis, unstable, stable, independent, freedom. Freedom ni ile hata ujali. Uko tu yani. Unaona? Nothing bothers you. Uko poa tu yani, whatever happens uko poa. Ndio hiyo sasa. Sasa ameingia mapema ni aje? Super-car Saturday. Leo nimeingia on time at least though. Muchelewa ni aje? Karibu nichelewa kidogo. Naweza blame wife na hiyo story. Hiyo sema ananioshanga nguo. Ubaya sasa akishaosha nguo hata siwezi zipata yani. Sasa hiyo ni mwisho ndio sasa what's the point? Unaona, what's the point? Mimi nikijioshea nguo najua exactly nguo iko hapa, iko hapa, iko hapa. Yake nioshea sijui naanza kuitaka tena naanza kudig. Nimedig kama sijui 10 minutes. Tafuta nguo zangu. Nikisema nataka kujioshea hataki hiyo story, ni kama namweka akuwe nini? Akuwe ana responsibility, apendangi hiyo story kabisa. Super-car Saturday. So nimebring makamera zote ndawarekodia kila kitu naweza record. Ndio come tuonyeshane hapa ama vipi, tu share ideas. Ni kama ina make sense. Ni kitu mupenda, muenda kwa interest zangu by the way. Najua hii channel imeanza kuwa ni kama sijui ni kama na feel kama najirepeat somewhat. I'm just repeating myself. Lakini sawa tu. Oh, nini iko hapo kwa trunk? Lakini imemove. Lakini niko nayo hapa imemove ni aje? Ama naenda too fast. Sasa tujaribu kwenda pole pole. Sipendangi vitu kwa gari, mimi Mungu anatoa kila kitu kwa gari. Kitu ina move move hivyo na naogopa juu is a damage. Rasmussen College University or University. Sasa university wasa wasiniingilie juu alisema mimi naongea na weng. Sijui la weng ni nini. Sijui. Kuna British English, kuna American English, kuna Kenyan English. So kama umeishi Kenya muongea English, utaongea na ile influence ya English ile depending on your mother tongue. Kitu kaa hiyo. People can understand you, lakini msee wa hii ingine ata take time ku understand because sababu una pronounce vitu a little bit different from them. Kila mtu ana accent. So kuja huku hivi mimi nisema wacha ni learn English ya mahali naishi. Unajua ni convenient. Sisema ati mimi ni Mkenya mzalendo, I'm proud to be Kenyan, niongee kama Kenya na hiyo si communicate na wase tuna hatuelewani. Mimi nasema hii au nasema hii. So ni kama hatuelewani. So nikasema wacha ni try kupronounce vitu vile wana pronounce vitu. Nika realize kwa American anything kuna R lazima upronounce hiyo R. Alafu kama kuna hiyo ni R, ile R iko very itongaje, si silent, ni prominent hiyo R. Alafu kuna ile T, T Y au ita D Y, T Y una pronounce hivyo. So kama university inakuwa university. Na feel weird nikisema hivyo by the way, but nikisema university wanani understand poa. Unaona university. Unasema haraka haraka tu university. Kwa sababu naelewana. Juu ukiongea ile unataka ucommunicate na mtu, si ati ile ati uko ati what did you just say? Naenda hapa by the way, iko across huko hivyo. Vile barabara imefungwa fungwa, construction season imeanza. That's what I try kusema hivyo. So lazima upronounce vitu vile au pronounce vitu ndio muelewane. Ukisema ati wewe utakuwa Mkenya mzalendo, utabaki umebaki peke yako. Ama labda ukitaka kufanya hivyo ndio impress watu wa TikTok. Nikusahau bana, unajua mimi huongea kila siku. So kama naongea Kiswahili saa hii ni kwa ndai yangu. Nikirudi home hivi saa hii, who understands Swahili? Hakuna, ni madhe tu, labda kina kuwa na madhe once in a while. But wote wangu wote wajui Kiswahili. Mwafundisha words moja moja, lakini ita take some time before ashikanishe. Labda ndaongea nao more. Ndio hiyo bana. So kusema ati mimi najisikia hapa naongea, lazima uunderstand kama ile senyewe sema if you go to Rome do as the Romans do. Same concept. Ukienda Rome ongea vile wa Roma wanaongea, kwa sababu wataka muelewane, communication ni muhimu, muunderstandiane kila kitu. Naenda Double Tree Restaurante. Usikie restaurante. Hiyo ni kama Spanish.
Unaona? Plastico. Badala ya plastico tunasema plastico. So ukienda kama ukiishi Mexico utaongea kama hao, kwa nini ndio muelewane? The same thing tu. So kama hujaita kwa Kenya, you understand hizo ni nini? Unaona una watching TV kila siku. But there was hata watch TV na ulearn hizi mavitu kwa una watch tu TV by the way. Utalearn kila kitu kwa sababu kuna ile jaro ile you learn how people speak. Alafu unaizoea. Ni very easy by the way. Sijui wase mbona mnaona kama ni ngumu sana. Wale wa few, ni very few wao gonna criticize. Sijui wana kitu ya kudo. Unajua TikTok ni kitu okay, siwezi sema ni easy juu mu post TikTok pia, lakini compared to algorithm ya TikTok ni poa kuliko ya YouTube. YouTube kama more kama iko na bias kiasi, ina favor tu wangoso watu wa kwao, na understand though. Lakini hii ya nini ya TikTok ni kama universal in a way, ina specify. So place ndio hii, hope kuna ndai za nguvu, sijui, but tutaona tu. Nimechelewa by 10 minutes hivi. Unaona kuna msee ako na gimbal hapa pia. Okay, sasa nakuona gimbal. Sijui ni park hapa ama ni park pale. Yeah, probably naweza park hapa hivi. Acha ni juu watatoka hapa, acha ni park na hapa hivi ndio. Nikuje nitoke hapa hivi ni park hapa. Itakuwa poa hivyo. Tuzunguke hivi ulezi. Iko hapo across the street. Sioni maLamborghini. Unaona maCorvette. Unataka mtu kushow off gari yako by the way, that's the whole idea. Oh, ndio hizo maLambo zinaingia by the way. Huh? Chechelewa sana. Ama niingie kwa hiyo hoteli tu hata sijui. Acha nifanye hivi, naweza park tu hapa kwa barabara by the way. Hakuna haja ya kujificha sana. Nipata ka spot pale naweza park tu hapo nisahau story. Najisumbua hapa bure. Nikuja hapa ni back up ni park. Saa ya kuishia nataka kwa trunk tu alafu nichukue ma video ama vipi? Is vipi yo, is vipi? Kwa back up. Mu breathe hivyo niki back up, usijali. Na excel. Gari iko na heat mbaya. Temperature ni -1 bado. Si rahisi hivyo, so msinilaumu bana. Saa hapo ni poa sasa. Sawa sawa YouTube mazee, najua sasa YouTube ndio watch video kaa hizi, watu wa TikTok ndio shawakata kitambo sana. Mshukuru sana, acha niingie hapa hivi ni do hiyo kitu ni cheki hiyo inaendeleaje, tu record kama maybe 1 hour hivi alafu tumalizane naye. Au sio? Baadaye basi wase. Peace. Kumbuka ku like, share, subscribe. Poa poa. Wazi wazi.
Maisha States,